The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsodi ya Uhakika. Leo ni Jumanne ya tarehe 26 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsodi ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema msingi wa imani ya Kikristo. Msingi wa imani ya Kikristo. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Neno la Mungu linasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii kati ya mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yenu ni tumaini la utukufu wao. Mchungaji anaanza kwa kusema, Ukristo kiuhalisia unaweza kuingizwa katika maneno yetu yaliyopigiwa mstari katika andiko letu la ufunguzi. Kristo ndani yako. Haleluya. Ufunuo kwamba Kristo anakaa ndani yako ndio unaotengeneza kiini cha imani ya Kikristo. Muungano huu wa kiungu na muunganiko kati yetu na Mungu unafafanuliwa na Bwana Yesu katika maombi yake kwa Baba katika Yohana sura 17 mstari wa 23. Alisema, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa wewe ndiye uliyenituma na kuwapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema pia inatukumbusha yale Paulo aliyosema katika Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yenu neno la upatanisho. Haleluya. Fikiria juu ya hilo. Mungu alikuwa ndani ya Kristo na sasa Kristo yu ndani yako. Maana yake Mungu yu ndani yako. Hii ni ajabu. Haleluya. Zaidi ya hayo, Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hii ni Warumi sura 3 mstari wa 23. Utukufu wa Mungu unaotajwa hapa ni uwepo wa Mungu. Wanadamu aliishi ndani ya Mungu katika uwepo wake. Uwepo wa Mungu ulikuwa nuru yake. Muunganiko ule, uhusiano ule ulikuwa ndio utukufu. Kisha kwa sababu ya dhambi, mwanadamu alikataliwa mbali na utukufu huo. Lakini leo katika Kristo Yesu, ule utukufu uliokuwa umepotea katika Warumi sura 3 mstari wa 23 umerejeshwa. Kulingana na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27, jambo zuri ni kwamba uwepo huo hauko karibu nawe tu, uko ndani yako sasa. Sio tu sauti inayotembea katika bustani kama katika kitabu cha Mwanzo, ila sauti hiyo sasa iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji anamalizia kwa kusema, sasa tunaweza kufurahia kwa sababu si Kristo karibu nawe, kati yako au pamoja nawe, lakini ni Kristo ndani yako uliompokea Kristo. Utukufu ulikuja katika maisha yako. Maisha yako yametengwa na aibu. Maisha yako yametengwa na lawama. Maisha yako yametengwa na magonjwa. Maisha yako yametengwa na maradhi. Maisha yako yametengwa na kushindwa. Maisha yako yametengwa na umaskini, kwa sababu Kristo yu ndani yako. Haleluya. Kuna ukili hapa, utanifuatisha. Sema, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo utukufu, utimilifu, afya, ulinzi na usitawi vimehakikishwa maishani mwangu kwa sababu Kristo amekuja kuishi katika vyumba vya moyo wangu, akifanya kila kiungo cha nafsi yangu na kila mfupa wa mwili wangu na kila chembe ya damu yangu kugubikwa na uwepo wake. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, Warumi sura ya 8 mstari wa 10. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 6 mstari wa 17 hadi 49, Kumbukumbu la Torati sura ya 31 na 32. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 19 na Zaburi sura ya 95 na ya 96. Umebarikiwa sana. Haleluya. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.